Yes, movie inaanza kama hivi. Njoo baby. Ah, wewe umenishtua. Ah, nadhani ndo muda wetu. Eh, hata hivyo amelala. Kwa tufanye vyetu. Yaani huyu jamaa ndo kazi yake, anazagamua mfanyakazi wake. Basi siku nyingine hii hapa. Ah, unajua nakupenda wewe. Yaani kuliko yule mshenzi. Ah, mwenyewe mlango ulisikika umegongwa pale. Kwa mlango baada ya kufunguliwa, amekuja nani hapa? Madam. Huyu hapa ndo mke wa bosi. Kwa hiyo amekuja hapa anasema hujamuona mume wangu? Eh, hujamuona hapo? Mfanyakazi alikuwa na wasiwasi, kamfanya mpaka madam aogope. Yaani ahisi kama kuna kitu hivi. Ah, sijamuona. Basi akasema sawa, hakuna shida. Endelea na kazi. Aliondoka, lakini kuna kitu alihisi pale. Eh, nimepona. Movie inaanza, inaitwa Msumbufu. Tambua kwamba kumbe huyu jamaa, yani niseme ni kibenteni, sio bosi, yani ni kama kolokoloni tu. Unajua mtoto wa kiume ndo vema zaidi, yani ndo itakuwa imekaa sawa. Eh? Au unasemaje labda? Unasema nini? Unasemaje? Madam anamwambieje? Anamwambia kibenteni wake hapo kwamba hicho unachosema mimi sijakiafiki hata kidogo. Ndio maana nimesema kwamba mimi nataka mtoto wa kike. Mtoto wa kike mimi naona ndo ataletewa jukuu wa kwanza wa kueleweka hapa. Wewe unashauri nini? Ah, lakini umefanya nini? Hapa ulipi bill wala yani hamna cha unalipa. Mimi hapa ni kwamba ndo namaliza kila kitu, mjengo ni wangu. Yaani nitakiwa unisikilize mimi cha nasema. Ah, kibente. Basi upande wa pili huku mwanakarate alikuwa akichekwa, mnanicheka? Hamna noma. Unaitwa mama wewe, nani ananiita? Mama nakuita. Ananiita nani? Mimi si hata simjui nani ananiita. Wewe unafanya mazoezi? Wewe hivyo usikii kwamba nakuita? Mbona unadharau sana? Ni kwamba hapa ni kwenye kituo cha kulelea watoto wenye mahitaji. Yaani kwa huyu mwanamama ndio anayewalea hao machalichali hapa. Anasemaje wewe nakuita unadharau sio? Ah ah, uone kwamba nafanya mazoezi hapa. Eh, kwamba wewe ni macho yako hayaoni. Wewe hebu kwani unadharau wewe? Eh, hivyo uone hata hizi nguo ziheshimu kwani? Basi kiliitwa kikao cha chapchapu hapo. Na hao hapa ndio walezi wa hao watoto. Au mtoto anadharau sana. Amempiga mwenzake yani. Amemdunda yani kifuani, mtoto kifua kinamuuma mwenzake. Ah, yani sijui tumfanyeje huyu. Basi wakasemaje, nendeni kwenye vyumba vyenu. Watoto wakaondoka pale. Eh, wewe kwani umemchapa mwenzako? Muombe msamaha. Huyu mtoto anaitwa Ebube, ni mkorofi kinoma noma. Yaani kituo chote wanamuogopa. Yaani wewe kwani unakuwa hivi? Hivi hautambui kwamba sio muda utachaguliwa? Eh? Hautambui kwamba wewe ndio dada hapa? Kwani unakuwa hivyo? Lakini mbona kama mna hapo nyewe mnanipanga panga sana. Unajua mashirika wanawapatia pesa, mimi nawaonaga afu navunga tu. Wanawapatia pesa, mnatuisha makande kande hapa, mnazifinyia yani mnaenda sijui kudangia kwa sijui mnaenda kuonga. Mnasemaje? Mbona kama kanaongea mautopolo. Wewe hivi unajielewa mtoto? Eh? Subiri tuzungumze kwanza ulichofanya hiki. Kwani umemchapa mwenzako? Ah, mimi nazungumzia kuhusu pesa ambazo wanawapatia kwenye mashirika. Eh, walibaki tu wanashangaa. Dogo anaongea huyu na mimi nipatiage ganji hata. Yaani eti mnapatiwa pesa ama misaada, alafu nyinyi mnafichia sijui mnaenda kugawana na bwana zenu. Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Kuhusu hiki mimi siwezi kuomba msamaha ingawa nimekichapa kweli, lakini wewe dogo naye tambua kwamba hawa watu hawa ni kama waizi tu, yaani kama vile wanapiga hela kupitia sisi tu. Yaani wakashindwa kueni tufanyeje huyu mtoto tumpige au vipi? Basi baadaye wametulia na Ebube ofisini hapo, wanamwambiaje? Wanakuja hapa mabosi. Anakuja tajiri mmoja, anakuja anakuchukua, unaenda kuishi maisha mazuri, yaani unaishi vizuri. Eh, kweli, eh. Inatakiwa ni wakija uonyeshe nidhamu, sawa? Basi upande wa pili huku. Hivi wewe unajielewa? Eh? Pesa yangu unanipatia au vipi? Kodi mpaka sasa ni miezi mitatu. Hujanipatia. Unategemea nini? Nitakuhamisha. Nitabeba utakuta tu vyombo tupo nje nitavunja kufuli. Lakini mwenye nyumba, nimetoka kutafuta kazi bado sijapata. Simuona ni jua kali hili bado nahangaikia. Sio kwamba si mimi natambua kwamba unanidai. Natambua nitakupatia pesa yako. Kwa nivumilie tu nitapata kazi. Yaani mpaka upate kazi nitatoa tu vyombo tu. Huku upande wa pili huku dogo anasemaje? Ila nyie yani mnadhani mimi naelewa mipango yenu, mimi najua. Eh? Watawapa hela sio? Amna, sio hivyo. Si nataka kupeleka kwa maisha mazuri. Sio kwamba sijui labda si sijui wanatupa hela za nini. Ah, nyie sikilizeni. Nyie najua ni mnapewa pesa labda mnataka ni kama vile mniuze sehemu nikawe mfanyekazi huko, nikatesekage huko. Si ndo kazi yenu? Watu wakikua mnawapeleka huko kwenye kufanyisha makazi kazi, alafu mnapewa hela ujue mimi nyie yani nyie. Ah, sikiliza Ebube. Ujue sisi tunakupeleka ukaishi vizuri, maisha mazuri. Kesi ilikuwa nzito kweli. Okay, dogo alikubali. Kwa mwambia wakija hapa inatakiwa atulie, aonyeshe yani heshima nini nidhamu ya kutosha. Inatakiwa wakija tulia, sawa? Relax. Walivyokuja mida fulani hapa, mtoto yupo ni kwamba Yupo ni anajielewa, ana nidhamu huyo, yani yuko fresh kabisa. Aliletwa, jamani nimekapenda jamani. Jamani mwanangu njoo. Hao ndio leo kwa akizungumzia. Nadhani unawatambua walaia. Ah, lakini jamaa aliona mbona kama kikubwa hivi? Mbona mkubwa? Ah, lakini nimekapenda jamani. Uko poa, unaitwa nani? Ah, anaitwa Ebube huyo. Kana aibu. Basi mwanamama ikabidi aweze kusaini pale kwamba kuna binti ameweza kuchukuliwa hapa. Na pia aliambiwa Ebube asaini. Vipi hakuna maokoto? Ah, saini. Kuna maokoto vipi? Maana lazima unapa hela. Ah, saini wewe saini. Sasa siku iliyofuata mfanyakazi anatimliwa huyu. Nasemaje? Wewe hapa unaona unatoka na mume wangu. Hapana, hapana. Nimekuhisi hivyo. Sio kwamba amemuhisi, anatambua. Kwa hiyo aliweza kumtimua. Baby, ikabidi ampigie simu nani? Mwamba wake pale ambaye alikuwa bosi wake ambaye alikuwa wakizaga mwana. Nimefukuzwa, madam amenifukuza. Usijali tukutane. Basi alisema kwamba wakutane. Lakini hakuna shida. Yule ndo atakuwa yani sasa hivi muda huu ndo ameshanipa nafasi yani sasa hivi nitakuwa naye, nitaishi naye safi safi kabisa. Haja nikomoa. Shenzi. Sasa baadaye mwamba anasemaje? Sasa kwani umemfukuza sasa? Nani atafanya kazi hapa sasa? Jamaa anajua kabisa dodo lake limeshaenda. Ni kwamba Ebube anakuja hapa kesho. Alisemaje? Hii ni nyumba yangu. Kwa ndo kwa nini? Mimi naamua chochote kile cha nataka nafanya. Kwa nimeona nimfukuze tu. Alafu unadhani sitambui? Natambua tu. Jamaa alipata wasiwasi baada ya kusikia kauli kwamba unadhani sitambui. Akajua itakuwa anajua huyu. Lakini unajua mimi ni kama nakushauri tu. Ni kwamba boss lady kuhusiana na swala la mapenzi amepitia mateso mengi sana. Kwa hata kuishi na huyo jamaa mwenyewe tena naye anazingua zingua. Kwa muona tu hata mtolee malengo naye hata kusema sijui azae naye ameona apotelea pote. Ndio maana ameamua kumchukua yule dogo janja Ebube ili aishi naye kama mwanae hapa. Yani hivyo tu. Kwa semaje? Ndio hivyo nimeshaamua, nimeamua. Basi ilifanyika interview hapa. Huyu mwanadada alikuja kuomba kazi. Kwa sema nimekuja na huyu mdoli kama yani kuonyesha kama vile jinsi ninavyoweza kukea mtoto. Upo serious kweli unaweza kufanya kazi? Jamaa si nataka bebe wake arudi. Naweza. Alipata kazi pale. Siku iliyofuata Ebube ndo ameletwa hapa. Sasa kuna surprise hapa. Jamaa ameona afanye surprise ili mke wake aseme, hebu kwanza sikia. Ebube mwenyewe asema vipi kitu gani hiki? Basi ndani humu kalikuwa akisema nyumba nzuri. Jamani humu wote humu. Ni kwamba humu ni mwetu, yani ni mwako na wewe. Kweli. Huku nje watu wanadai hela yao. Tupatie hela. Wewe boa, mbona umezingua sana? Yaani ndo kazi gani umefanya? Tarumbeta leo limezingua zingua. Nasemaje ondokeni, nimeshanzalisha mimi hapa. Ondoka na bendi yako. Hata hela maji. Maji gani? Labda chukueni maji ya huku. Chukueni. Ondokeni. Nasema ondokeni. Mlinzi watoe lakini ni hela yangu. Hela nimeshanzalisha, ondokeni. Basi jamaa anawatimua pale. Ondokeni, nimeshanzalisha tu hapa. Basi upande wa pili huku wanapongezana tu. Afadhali tumemtoa hapa. Yule mtoto kwa sasa tutapumzika, yani tutapumua. Maana alikuwa ni yani alikuwa kichwa kigumu. Yani tulikuwa tunaishi yani ovyo ovyo. Kweli alikuwa anadharau, ana fly tu huku. Sasa huyu mfanyakazi ameanza kumchukulia huyu dogo janja ni kama vile ni katoto, yani kama kachanga, na yeye hataki huo utoto. Wewe vipi? Njoo uoge na kuogesha. Umuogeshe nani? Hivi unasema mimi mtoto, mimi mkubwa mimi. Wewe ni mtoto. Huwezi kuniogesha mimi najiogesha. Inatakiwa nikuogeshe. Basi mfanyakazi mwenyewe unaambiwa kwamba ni kichwa kigumu. Yaani mbuzi ya mwenyewe asikii. Ilipofika usiku, jamaa ametulia hapa na kapenzi kake. Unajua baby, kunywa basi. Oh, kunywa, tuliza mawazo. Kila kitu kitakaa sawa. Na huyu hapa ni mshikaji, yani rafiki yake mwamba hapo. Jamani mwe, pole mdada. Huyu jamani mzee wa totozi huyu. Ameoa lakini amefukuza mke. Katikona huku hii siku ni kwamba alikuwa akisikilizia nini, anamsikilizia mpenzi wake. Lakini mpenzi wake akaja na mpenzi wake. Yaani unadhani mimi sielewi? Wewe umeoa umetimua. Eti umemtimua yani mimi kwa hiyo mimi mume wa mtu, mimi sitaki mume wa mtu mimi. Mimi mpenzi wangu ndo huyu. Alafu ananiweza kabisa, yani yupo fit kalikiti. Kwa hiyo hapa ndo unatoka nayo ndo unanichiti. Na nakuchiti weka huko ndevu kama chembe chembe za sumaku. Jamaa anazingua sana huyu. Mke wake yupo huku kijijini. Mke wake amemfukuza amempeleka kwa mama yake. Kwa huku yupo ukweni mwanadada analia tu. Sijui nifanyeje hapa. Ametelekezwa na katoto kake, yani ametupiwa huko ukweni. Baadaye anamfokea tu. Yaani wewe kumbe ulikuwa unamsaliti mwanangu, si ndio? Yaani wewe kumbe una tabia za ovyo ovyo. Hapana mama, sio hivyo. Mlete mjukuu wangu kwanza hapa.
Alianza kumtolea maneno ya ovyo, nisamee. Ah, ndo nakwambia hivyo. Yaani tabia yako ya ovyo hiyo. Basi kuna time anatamani hata atoroke, anatafuta hata mbinu ya kutoroka inashindikana kabisa, kwa sababu mwana mama ni kama mchawi fulani, yani kama anamuotea, akitaka atoroke tu anamnasa. Unataka uondoke, unataka utoroke, kaa hapa. Yaani hauwezi kuondoka hapa. Oya, sio poa. Huyu jamaa mzee wa mangode, mzee wa madem, ameweza kumsimamisha huyu mwanadada, kumbe ni rafiki wa mke wake. Si wewe shemeji. Unajua wewe shemeji, kwa kumbe ndo tabia zako. Hamna. Hamna. Ni aibu tu jamaa, yani anaona tu aibu. Ah, nimekiuka kweli. Da. Ah, ila kweli hapa. Nadhani tumeshatambua tabia ya yule jamaa yule. Sasa huu siku mwamba anampeleka gesti kumpangia chumba huu mwanadada nini ili mambo mengine yawe safi safi. Mpango wake ni kwamba anasemaje, wewe relax tu. Akaweza kurudi ukatikona. Amerudi akiwa amechelewa yani. Umetoka wapi? Anaambia kwamba umetoka wapi jamaa? Mwepesi sana kupiga goti. Samani, unajua foleni nilikuwa nimetoka hivi. Samani mpenzi. Misamaha kibao hapo. Jamani kwamba huyu mpango wake ni kuweza kuchukua mali za huyu mwanadada. Huku upande wa pili guest ambako mpangiwa mwanadada amekuja huyu jamaa. Ah, kwani kwamba kumbe watu hao ni wapenzi. Ah, unajua mimi nakupenda sana, afu simu inaboa, twende kwako. Tutaenda saa, kuna shida. Ilipofika asubuhi mambo ya chai chai nini? Ah, wewe vipi? Dogo hajazoea mazeeni mambo fulani ya kishuashua. Vipi mbona unanikaba? Mwache wewe. Wewe afu sitaki mazoea. Mazoea mabovu au mistaki. Huku katikona jamaa anataka ondoke hivi. Ah, nimefurahi yani. Sijali. Mimi nitakuoa. Alafu mimi nipo single, yule ameoa yule. Ah, si unajua tena baby. Relax eh. Jamaa limeshakula vyombo hapo, lazima litakimbia. Ah, usijali mimi nakuoa. Yule ni fala tu yule, hajielewi yule. Alafu yule hawezi kunishinda mishindo. Mwah, bye sawa. Okay. E bwana, kilichojiri ni kwamba mwenye mtoto wake amemfuata huku. Kwa unajikuta mjanja sio? Nasemaje mwanangu anaondoka hapa. Hawezi kukaa hapa kama mtumwa. Mama alikuwa ameshapata taarifa kwamba mwana anateswa ana nini. Mtoto wa kike alisemaje? Ungejua mama mkwe, usingefanya ulionifanyia haya. Mwanao ni mjinga tena uozo. Aliondoka pale na mama yake. Baadaye anampigia mtoto wake simu. Mwanangu, nimepigwa. Amekuja kimama chake mke wako kimenipiga, yani umenitukana. Yani hapo unapo, yani acha tu hapa, yani nimeumia, nipo ovyo ovyo yani. Sasa huku upande wa pili dogo anasemaje? Unajua mimi siwaelewelewi. Hamna ambaye anasali hapa. Alafu yani roho ya binadamu wamekuta wapi mpaka wameleta hapa? Ni wana mpango gani na mimi? Maana siwaelewi. Alafu na hiki kifanya kazi kinajidai kina mazoea na mimi kaka kinanijua sana. Basi huku katikona huku kama mnavyotambua huyu jamaa ameshazagamua dodo hili. Na hii hapa ni dodo ya rafiki yake. Na huyu jamaa anasema kwamba yupo single na mpango wa kumuoa. Wakati mke wake ndo vile vile amemzingua. Mke yupo kwa mama yake huku. Kwa anasemaje? Sijui nifanyeje hapa. Je, na huku upande wa pili huyu jamaa huyu inakuwaje? Mwamba huyu mpango wake ni kuweza kufanyeje? Kutaifisha mali za mpenzi wake huyu. Kwa hiyo hapa yupo kwa ajili, yani yupo kimaslahi. Je, ataweza kufanikisha? Imekaje kaje hapo mimi sielewi. Kwa sababu mwanadada kwa sasa anamchukia kutokana na matendo ambayo ameshafanya. Mimi sijui itakuwaje hapo. Ila kwa huyu mtoto wa kike huyu, yani yeye na mfanyakazi, yani unashindwa kuelewana kwa sasa yani. Ah, vurugu vurugu. Ah, toto. Wo wo wo. Yeye ndio anasema mtoto hapo anaambiwa ah, toto. Hajazoea malezi haya. Sasa itakuwaje sijui. Itakapotoka sehemu ya pili nitakujulisha. Lakini sehemu ya kwanza ndo inaishia hapa. Usisahau mimi DJ Dragon's Voice of Fire.